Mimi naitwa Slay Josh na ni presenter wa Radio Kasibante FM Bukoba. Hali ambayo imejitokeza dakika 20 zilizopita, yani ilikuwa ni saa 4, ilikuwa ni saa 5 kasoro, imetokea tena tetemeko na ilikuwa ni kwa kiwango kidogo sana, lakini watu wengi wamepata taharuki kulingana na hali ambayo ilijitokeza jana. Kwa hiyo watu wameogopa, watu wametoka nje, watu wanakimbia, yani watu hawaeleweki yani. Kwa hiyo hali ndivyo jinsi ambavyo ipo mpaka hivi sasa. Nimejaribu kuzunguka pia humu mjini, unaona watu wengi wako nje, yani watu familia zote wametoa nje, hawataki tena kukaa kwenye nyumba zao. Kwa hiyo ndo kitu ambacho kimejitokeza. Dakika 20 ni kwamba maeneo yani ya mji wa Bukoba humu mjini katikati, maeneo ya pembeni huko milimani, kama jana ambavyo iliweza kutokea ndivyo ambavyo imefanya leo, lakini imepita kwa kasi ndogo sana, alafu watu wengine hawajasikia, wengine wamesikia. Sasa wengine wanapiga makelele, wanatoka ndani wanakimbia, kitu ambacho kimesababisha watu wengine waweze kuwa na mshtuko. Kwa hiyo ndivyo ambavyo hali ilivyo.